Kila tarehe 20 Februari ya kila mwaka Umoja wa Mataifa unaadhimisha siku ya haki za kijamii, na mwaka huu wa 2023 siku hii imebeba kauli mbiu kushinda vikwazo na kufungua fursa za haki ya kijamii. Mkurugenzi mtendaji wa ILO Gilbert Houngbo katika kuadhimisha siku ya kimataifa ya haki ya kijamii anaelezea kwa nini mkazo zaidi kuhusu haki ya kijamii ni muhimu kwa ufufuaji endelevu na kwa nini unahitajika muungano wa kimataifa wa haki ya jamii ili kuhakikisha kwamba njia na hatua zinazohitajika zimeunganishwa katika ngazi zote za utungaji sera.
Today, we mark the World Day of Social Justice in the so difficult circumstances.
Bwana Houngbo anauanza ujumbe wake akieleza kuwa siku hii ya kimataifa ya haki ya kijamii ya mwaka huu inaadhimishwa katika kipindi kigumu, akitaja sababu mbalimbali ambazo zimerejesha nyuma haki ya kijamii kama vile janga la COVID-19, migogoro ya siasa za kijiografia, janga la kiuchumi.
The impact of COVID-19 combined with geopolitical trauma and economic crisis and natural disaster has pushed social progress backward. When we look at current labor market, the picture is grim.
Akifafanua zaidi kuonyesha hali ilivyotete, mkuu huyo ILO anaeleza kuwa kwa upande wa kazi,
Global employment growth only 1% in 2023, less than half the level of 2022.
ukuaji wa ajira kwa mwaka huu wa 2023 unakadiriwa kuwa asilimia 1 pekee, ambayo ni chini ya nusu ya ukuaji wa ajira kwa mwaka 2022.
Less than half the level of 2022. More than 200 million workers absolute
Zaidi ya wafanyakazi milioni 200 wanaishi katika umaskini mkubwa au fukara.
enterprises, especially small and micro enterprises, have been hard.
Biashara hususan zile ndogo zimeathirika sana. Kwa hiyo ambacho dunia inahitaji zaidi sasa ni dozi yenye nguvu na endelevu ya haki ya kijamii, ambayo ni jambo muhimu kwa jamii yenye usawa na haki.
So, what the world needs now is a strong and sustained dose of social justice, which is key to fair and peaceful societies.
Houngbo anatoa wito akisema kwa msukumo wa kimataifa, hususan kupunguza na kuzuia ukosefu wa usawa.
To this end, and to promote decent work, such as access to jobs, right to work, social protection, and social dialogue.
Baadaye mwaka huu, moja ya malengo ya ILO ni kuzindua muungano wa kimataifa wa haki ya kijamii na kuhakikisha haki ya kijamii inapewa kipaumbele katika shughuli za utengenezaji sera kitaifa na kimataifa.
The International Labour Organization aims to launch with partners in 2023 Global Coalition for Social Justice.
Kiufupi, tunataka kuhakikisha hakuna anayeachwa nyuma, na ninafikiri kuna sababu ya kuwa na matumaini tukiungana kuifikia haki ya kijamii, anasema Gilbert Houngbo.
We want to create a global momentum and to foster partnership to contribute to the reduction and prevention of inequalities, and to ensure that social justice is prioritized in national and global policy making and activities.
Lakini haki ya kijamii hasa ni nini? Mkurugenzi mkuu wa ILO Bwana Houngbo anathibitisha kwa hakika kwamba hakuna maana maalum ya kimataifa inayoelezwa kuhusu haki ya kijamii, lakini vile vile kwa hakika ulimwenguni kote wanakubaliana kwamba haki ya kijamii inamaanisha kila mtu kutendewa kwa haki na kwa usawa.
In development cooperation, in financial, trade, and investment activities. In short, we want to make sure that no one is left behind.
Hii ni pamoja na kupata fursa sawa, haki za binadamu na manufaa ya ukuaji bila kujali kabila, jinsia, dini, mwelekeo wa kijinsia, umri, ulemavu au nafasi ya kijamii na kiuchumi.
So, amid crisis, I do think there is reason to hope if we come together to pursue social justice.
Mkuu huyo wa ILO anafafanua zaidi akisema kwamba kwangu mimi jambo muhimu sana ni kupigana dhidi ya ukosefu wa usawa, ubaguzi, kuhakikisha kila mwanadamu anapaswa kupata fursa sawa.
Thank you very much. Less than half the level of 2022.
Ufikiaji sawa wa fursa kwangu ni muhimu sana katika haki ya kijamii, na kwa hiyo kuwa na kazi ya heshima na kazi yenye kuzingatia utu, watu hawaombi zaidi ya hayo.
More than 200 million workers live in absolute poverty. Enterprises, especially small and micro enterprises, have been hard hit. So, what the world needs now is a strong and sustained dose of social justice, which is key to fair and peaceful societies.
Kuwa na ulinzi mdogo tu, upatikanaji wa maji na usafi wa mazingira, upatikanaji wa elimu, kuwa na uhuru, sauti ya kueleza kile ambacho mtu anahisi au nia ya kufanya kazi kwa usalama. Naweza kuendelea zaidi na zaidi, anasema mkuu huyo wa shirika la Umoja wa Mataifa la kazi ulimwenguni.
To this end, and to promote decent work, such as access to jobs, right at work, social protection, and social dialogue.
Ajenda ya haki ya kijamii inalenga kuondoa ubaguzi wa ukosefu wa usawa, inakuza utu wa watu wote katika ulimwengu wa kazi.
The International Labour Organization aims to launch with partners in 2023 a global coalition for social justice.
Hiyo inamaanisha kazi za heshima, mishahara ya kazi, haki za kazi, majadiliano, usawa na ulinzi wa kijamii kwa wote. Kwa ufupi, haki ya kijamii inawezekana tu pale ambapo vikwazo vyote ambavyo watu wanakumbana navyo kulingana na jinsia, rangi, kabila, dini, utamaduni au ulemavu vimeondolewa.
We want to create a global momentum and to foster partnership to contribute to the reduction and prevention of inequalities, and to ensure that social justice is prioritized national and global policy making and activities.
Mchanganyiko mbaya wa migogoro inayoimarisha majanga, mfumuko wa bei, madeni, kupanda kwa bei ya chakula na mafuta, mivutano ya kijiografia na migogoro, mabadiliko ya tabia nchi, vyote vinatishia kuongezeka umaskini, ukosefu wa usawa na ubaguzi duniani kote.
In development cooperation, in financial, trade, and investment activities. In short, we want to make sure that no one is left behind.
Pia vinachochea mivutano ya kijamii. Hata hivyo, wakati watunga sera wanazingatia haja ya maendeleo katika masuala ya kiuchumi na mazingira, uangalizi mdogo unaelekezwa kwa nguzo ya tatu muhimu kwa ajili ya kurekebisha hali ambayo ni maendeleo ya kijamii.
So, amid crisis, I do there is reason to hope if we come together to pursue social justice. Thank you so much.